Vipi?
Safi madam, mambo.
Jina lake maisha lina herufi sita. Maisha oh, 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 yeah. Maisha umepotea tangu baba lipofariki na tangu kifo chake nyumbani hapa kaliki, lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, mawazo kichwani yanamzonga we. Lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, familia nyumbani inakuwazia wewe. Maisha.
Jamani, mimi ndani nimekuja kufanya kazi. Sasa mengine yote yanatoka wapi?
Mimi nakupenda.
Hapana. Hata hapo ulipokaa sio sehemu sahihi. Kwa sababu madam kashanikataza kuongea na watu wote humu ndani. Mtanisababishia matatizo. Tafadhali bwana.
Pale.
Asante.
Za Arusha.
Salama za kwako?
Oh, karibu.
Asante, naona uko vizuri.
Vipi, tunaweza kuanza zoezi letu? Fei! Fei! Njooni. Karibu sana. Wote. Ah, nipo nao mtoto. Sogea, angalia bidhaa. Mnaweza mkarudi ndani.
Haya.
Ah, haina shida. Alafu wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Labda nikupe tu bei zetu. Kwa tunaanzia 200,000 kwenda juu. Inategemea na mgeni. Kama ni foreigner au ni wa hapa hapa. Ila kwa sababu wewe rafiki yangu sana, 100,000 tu. Nataka unijue.
Sawa, kwa vile ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na wewe.
Shoga yangu, hizi nywele basi tuendage hata saluni bibi we.
Masiara.
Karibu. Nani tena saizi? Karibu, subiri. Karibu.
Asante.
Tulieni. Karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Asante. Naona mpo.
Tupo, tumetulia hapa.
Sawa sawa.
Za nyumbani, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Mna cheki cheki kidogo TV eh. Naona mmependeza kabisa.
Asante.
Mashallah.
Asante.
Bosi wenu yuko wapi kiongozi wenu?
Yupo, ngoja kwanza.
Hivi yuko ndani?
Ngoja nimwite.
Yuko ndani. Sawa sawa.
Karibu mjumbe.
Asante, asante sana.
Madam.
Mtani kwa nasemaje?
Safi. Wewe ndio unaitwa nani?
Vivi.
Vivian. Sawa sawa. Na mwenzako?
Tunda.
Tunda. Sawa sawa. Naona.
Karibu mjumbe.
Asante, asante, asante sana.
Za saizi.
Salama za kwako.
Nzuri, karibu sana.
Asante sana.
Mnaweza kwenda.
Ungewacha tu.
Amna, usijali.
Maongezi ni ya kawaida tu, angekuwepo kidogo nayo ina.
Sawa madam.
Ah.
Vipi?
Mama, ndio hivyo, nilikuwa na mashauri kidogo. Si unajua tena watu wa mtaa huu kidogo wamekuja na vijumbe ombea vyao, yani havina hata mashiko. Wakavileta kwangu mimi mjumbe, lakini mimi nimevichunguza nikaona havina maana.
Ndio.
Si unajua tena mtaa watu wamejaa mbea, wana vielehele kama waganga dawa za kisuni. Na mimi nikaona haina maana, sema tu nikasema nikufikishie ili mradi wajue kwamba watu wa mtaa huu sio wazuri, wengi ni wabaya. Hey, wanasema kwamba nyinyi mkifagia uchafu huwa mnaweka pale kwenye majumba yao mnawasukumia. Alafu na shauri lao lengine ambalo halina hata mashiko. Si unajua tena watu wa mtaa huu wanalalamika kwamba usiku mkitoka kwenye ulevi mnafanyia fanyia vurugu, karaha, kwa hiyo wanasema wanashindwa kulala vizuri. Lakini mimi kiukweli ninavyoona najua ni wivu tu. So unajua tena wanaona nyinyi warembo mnanukia, mabinti zako wote mko vizuri. Kwa hiyo wanaleta tu chokochoko ili mradi ile mimi nitengeneze chuki baina yenu, lakini mimi nishagundua.
Labda niseme tu kitu kimoja mjumbe. Siwezi kutetea sana kuhusu swala la kutupa uchafu au kelele kwa sababu swala la kelele ni la ukweli. Kuna siku kama mbili mabinti zangu walirudi kidogo na kelele. Lakini si unajua tena masuala ya vijana wakishatoka kwenye mambo yao wamerudi wakawa wanapiga kweli kelele. Na alikuwa anafanya hivyo sana, nimemfukuza.
Ah.
Yeah, nimefanya hivyo kwa sababu ana matatizo mengi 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 mengi. Ameshatembea na mume wa mtu, amempiga sana. Yeah, na hivi ninavyoongea na wewe yuko hospitali.
Ah.
Akitoka tu hospitali anarudi nyumbani kwao, simtaki tena hapa.
Ah. Lakini majirani wa mtaa huu siwafuati. Kwa mfano yule mama Lema hapo chini. Yule mwanamke alokaa kama utasema kaza madume tupu, ni mkorofi kiasi ya ambiliki. Kwa hiyo watu kama hao unaachana nao, wala wasikubabaishe, fanya shughuli zako, endelea tu na shughuli zako. Si unajua?
Sawa, lakini nimefikia mwisho kwa yeye.
Kwa yeye ni mwisho.
Kwa yeye ni mwisho, nadhani wapo wengi, wapo watakao kuja.
Ah.
Kwa hiyo kwa yeye hapana.
Sawa sawa. Basi ungeniitia mabinti zako kidogo nipate kuwasalimia tujuane vizuri. Si unajua tena wamjue mjumbe wao.
Umeona, lakini mjumbe.
Ah, lakini hatujafahamiana vizuri, hawajanijua kama mimi ndio mjumbe. Lazima uwaite hapo wafahamu bwana huyu ndio mjumbe. Waanza apata matatizo hapa. Ili bado ukishajua mimi ni mjumbe na wakapajua kwangu inakuwa rahisi hata wakipata matatizo au maneno maneno yakitokea wanajua tukimbilie vipi kwa mjumbe.
Haina shida.
Wo, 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 wo. Yeah, yeah. Maisha yeah. Oh, oh. Ah. Nimetoka kijijini kwetu Tanga, nimekuja Dar es Salaam. Mama ameniagiza nije nimtafute mwanae, jina lake Maisha, lina herufi sita. Maisha oh, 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 yeah. Maisha umepotea tangu baba lipofariki na tangu kifo chake nyumbani hapa kaliki, lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, mawazo kichwani yanamzonga we. Lakini mama umemwachana nani? Ona anateketea, familia nyumbani inakuwazia wewe. Maisha,
No baby, achana naye yule mama, mimi namjua ni chizi.
maisha, wo, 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 wo.
Alishawahi kuja hata getini kwetu nikamfukuza. Please relax.
Unajua
No, achana naye bwana.
Maisha we.
Hem, tuendelee kuongea, enjoy pia.
Kapita jiji fulani ukakutana na rafiki njaa, tena njaa mnapendana, njaa mmetoshana, lakini kumbuka mama na kutafuta we.